What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na Snura, lakini kule mwishoni naitwa Minu. Ukiwakutanisha wote wawili unapata Snu Minu, unanielewa vizuri?
Wacha.
Tumekuwa tukipiga story sana. By the way, tumekutana mwaka jana, interviews tumefanya kwa wote wawili kwa maana ya Snura pamoja na Minu, na kuna interview moja nilifanya nyumbani kwao kabla ya zile mbili ambazo tulifanya tofauti tofauti studio. So finally tena 2020 imefika, tumekutana na nini? Tunashukuru Mungu tuko fresh na afya njema, au sio bana? Ni aje Snura?
Mimi niko fresh kabisa.
Poa eh?
Poa kabisa kama unavyoniona.
2020 imeanzaje kwako? Kwanza nimefurahi kukuona by the way.
Hata mimi nimefurahi kukuona kwa sababu hatujaonana muda mrefu, eh? Si ndio?
Yeah. Mwaka huu tangia umeanza.
Mabadiliko ni mengi sana.
Ndio.
Nikupe hongera pia, mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Yaani wewe kila siku una mabadiliko. 2020 tena umeanza tofauti.
Okay, sawa.
Uko vizuri sana.
Asante. Minu ni aje?
Bwana poa kabisa.
Shwari mzee.
Alhamdulillah.
Tanga sana na da ndo safari zako nyingi nyingi.
Amna kote vile, sio Tanga sana.
Oh yeah?
Watu wasije wakanichukulia labda naenda kutengeneza mambo nini. Amna, Tanga nyumbani.
Okay.
Kwa muda mwingine naendaga siku moja narudi.
Okay. Sawa, 2020 kwako imekuwaje? Imeanzaje anzaje? Kwa sababu sasa hivi tunazungumza tuko mwezi Machi huu.
Yeah, Mungu anasaidia, tofauti na miaka ya nyuma hivyo hivyo, lakini bado tunajikongoja. Siwezi kusema kwamba 2020 ndio imekuja perfect kabisa, hapana.
Yeah.
Labda kwenye asilimia labda 60 hivi 70.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mbali na kupiga story, baadaye tutakuja kuzungumzia wimbo wa Minu ambao unaitwa Kindumbwendumbwe, bonge moja la wimbo na nini.
Yep.
Atakuja tueleze kuhusiana na project yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini for now, acha kwanza tupige story na hawa wawili, unaelewa eh? Snu Minu, Snura na Minu Kalito. Snura anacheka. Ni aje jamani? Tuanzie kwanza hapa Snura. By the way, to throw kidogo kuhusiana na mwezi wa Valentine, kwa sababu naamini tuko mwezi wa tatu, mwezi wa Valentine ndio umetoka kuupita mwezi wa pili na nini. Hii ilikuwaje kwa upande wenu binafsi?
Sisi Valentine ilikuwa nzuri tu, nadhani hata watu waliiona kama ilikuwa nzuri.
Mhm.
Ilikuwa iko vizuri kabisa, lakini mimi naamini ndio hivyo tu kwa sababu kumewekwa huo utaratibu wa Valentine.
Yeah.
Lakini kupendana ni kila siku tu.
Kabisa kabisa.
Mapenzi ni kila siku.
Kila siku tu.
Okay. Sawa. Na labda kuna watu sasa hivi wame experience vipindi tofauti tofauti, especially kwenye mwezi wa Valentines tumeshuhudia couple ambazo zilikuwa zinaonekana zimelegalega, zimekuwa strong, wengine ambao walikuwa wameficha mahusiano yao wameweka wazi na nini nini. The same as nyie ambaye tunafahamu kile ambacho kilitokea mwaka jana na nini. Mwezi wa Valentine, mwezi wa pili, mkaja kurejea tena pamoja. By the way, kama unakumbuka kile ambacho tuliongea na Snura mwaka jana, Snura kidogo memories zilipotea.
Kabisa.
Yaani alimsahau kabisa Minu. Na ile interview ni interview ambayo imezua maneno mengi sana akijiuliza Snura alipatwa na nini.
Mwenzangu.
Tuanzie hapo kwanza. Ilitokea nini mpaka ukamkumbuka Minu?
Kwa sababu sasa tayari yani wanasema kuna kitu ambacho nimekifanya wakaona tuko pamoja, hakuna haja tena ya kuendelea kuzibaziba.
Mhm. Yeah.
Ni bora tu ukaweka tu wazi. Kifupi ni kwamba sijawahi kuachanaga na Minu hata siku moja toka nimeanza naye, bali nilitaka kuondoa mahusiano yangu kwenye mtandao.
Yeah?
Kwa hiyo sasa nikajua kabisa nikikutana na media kutakuwa na maswali mengi sana.
Okay.
Kwa nini mmeachana? Afu sina sababu.
Mhm.
Sababu hatujaachana. Umenielewa?
Yeah.
Nikaona njia rahisi ya kufanya ni kusema simkumbuki. Nikishakwambia simkumbuki hutakuwa na maswali ya kuniuliza juu ya Minu.
Okay.
Kwa sababu nisingekuwa na jibu sahihi.
Mhm.
Ila nilichokifanya nilifanya kwa ajili ya kuyaondoa mahusiano kwenye mtandao.
Okay, na Minu naye nakumbuka tulifanya naye interview kabla yako wewe, akaja pale, alafu alikuwa na majonzi sana mpaka kulia alilia Minu.
Tamchezesha movie huyu.
Minu, ile ilikuwa ni nini? Unataka kuthibitisha hicho anachosema Snura kwamba mliamua kuyaweka mahusiano nje ya mitandao ni kweli ama ni nini?
Snura kaamua kukudanganya, sio?
Sasa msikilize yeye. Wewe mwenyewe utatumia akili yako kwamba nani yu sahihi.
Mimi niyo mkweli bwana.
Yeah.
Unajua mapenzi na mkipendana mkiwa hamgombani, unajua hapo kuna kasoro fulani hivi.
Yeah.
Na kugombana ile ndio inaonyesha mapenzi, kwamba ile inayomfanya mtu kuumia kwa kitu fulani, ile ndio mapenzi.
Mm.
Yaani kwamba mtu akichukulia poa, kafanya kitu fulani poa, hiyo sio mambo, hamna mapenzi.
Okay.
Yaani hapo bora muachane tu, kila mmoja afanye mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli hata kama ndio tulitaka kutoa kidogo mapenzi mitandaoni, yani ilikuwa ya private, yasiwe ya hadharani kama pia kuna kitu kilitokea, kusema la ukweli.
Mm.
Yani isiwe tu hivyo kwamba eti tuamue tu, tuamue, hapana.
Okay.
Kipo kitu kilitokea kidogo, lakini hakikuwa kikubwa vile ambavyo watu wameichukulia kwamba hii kamsahau sijui nini.
Yeah. Yeah.
Tukaona pia hata kama tutapatana Kidogo tu kama vile tu chill, yani tusiwe ile watu mara kaposti mara kapandisha mara kijembe mara nini, hapana.
Okay.
Lakini kipo kitu kilitokea, japokuwa kidogo kilitokea.
Okay, Snura anasema kwamba aliamua kufanya vile.
Yeah.
Yeah, mimi nimeichukulia hivyo.
Minu anasema
Mimi nimeichukulia hivyo kwa sababu gani?
Kaichukulia hivyo sababu hakikuwa kikubwa.
Hivyo vitu ni vitu vya kawaida kwenye maisha.
Yeah.
Hata walioko kwenye ndoa. Siku mnaweza hata wageni mmeenda mtaona kusema hawa watu wako sawa. Ila kuna wengine wanajielewa kwamba kaja mgeni watacheka, hamwajui.
Kabisa.
Mgeni akiondoka hawako sawa, lakini sio kusema hawako pamoja. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo mimi kwangu nilivichukulia ni kama vitu vya kawaida, sio vitu vya kusema kwamba ndo tumeachana. Hapana. Kila mapenzi, yani kila wapenzi lazima kuna siku kuna kitu tu mnahitilafiana kwa sababu sisi ni binadamu.
Okay.
Umenielewa? Hata mtoto wako tu kuna siku anakukera, unamchapa, si ndio? Kwa hata kwenye mahusiano pia kuna ile kuhitilafiana ipo, ni kitu cha kawaida. Ndio maana sikutaka kuiweka kwamba eti ndo tuliachana.
Na Minu, nimekugusia kuhusiana na wewe kuja studio ile siku, ulikuja hapa tukapiga story na chozi nakumbuka lilikutoka na vitu vingine kama hivyo.
Yep. Yeah. Yani kusema la kweli mimi bwana kuigiza mimi siwezi.
Ulikuwa real.
Pale nilikuwa nimevurugikwa bwana Chris bwana.
Oh yeah?
Yani pale ilikuwa balaa. Unajua balaa?
Oh yeah.
Nilivurugikwa kidogo. Siwezi kuigiza mimi alafu mimi nikiigiza unaniona kwamba huyu ana act.
Okay.
Yeah.
Kama ulivyoekti kusoma habari hapo.
Kwa SNURA ukaamua kutuigizia kwa sababu SNURA unasema kwamba like wewe uliamua kufanya vile kukwepesha, I mean kuzuia maswali ambayo pengine yangekuja afu wewe huna majibu. Na nakumbuka mpaka siku ile umekuja kwenye interview nikampigia simu Minu na nini. Minu alikuwa anaonekana kidogo yuko real na ndio maana nimeelewa sasa hivi anachokisema.
Ngoja mimi nikurahisishie. Unajua kitu sawa kimetokea lakini hakikuwa kikubwa.
Yeah.
Japokuwa unajua kuna muda mfano labda mimi ndo labda nimekasirika. Namwambia Minu mimi sitaki tena labda. Si ndio? Mimi naweza nikawa ndani ya nafsi yangu najua kwamba huyu sijamwacha moja kwa moja, ila nampa ile kashikashi ya kujiweka sawa, umeelewa?
Okay.
Sasa mpokeaji yeye anaweza asijue kwamba labda SNURA hajaniacha moja kwa moja.
Unamchemsha akili.
Ni kwamba kama yeye anaichukulia kwamba mimi ndo tumeachana.
Yeah.
Ushanielewa? Sasa mimi ambaye nilikuwa najua kabisa kwamba sijaachana naye moja kwa moja, ndio maana nilikuwa naichukulia kama ni kitu cha kawaida na nilikuwa sina majibu yoyote kwa media, ndio maana nikaona niseme tu simkumbuki.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu nisingekuwa na jibu la moja kwa moja kwamba nikiambia mmeachana, sasa mimi kwenye nafsi yangu nilikuwa najua sijamuacha, ila yeye alikuwa anajua mimi nimemuacha.
Okay.
Umeona utofauti ulivyo? Kwa mimi nisingekuwa na jibu la kuapa kwa sababu nilikuwa sijamuacha, na siwezi kusema sijamuacha kwenye media nitamfanya yeye aone kwamba kumbe hajaniacha. Umeelewa hapo? Ndio maana nikaona ni bora tu niseme simkumbuki ili hichi kitu kifanyaje kiishie hivyo na niatoe tu kwenye mtandao, kwa sababu pia kwenye mtandao kulikuwa kunasababisha vitu vingi sana.
Okay. Na mbali na haya yote sasa kusema utofauti, tunataka kufahamu kwanza nini ambacho kilitokea, by the way, kama mtaona haina noma kushare na nini. Alafu mlikuwa mnapitia vipindi gani sasa? Kipindi ambapo tayari mkiitwa kwenye interview kama hivi unaongea hivi, mimi unaongea yuko real, wewe unasema kwamba umemsahau na nini. Mlikuwa mnapitia vipindi gani? Kwanza SNURA.
Mi sijaona kama nimepitia kipindi kigumu, lakini yeye kwake ilikuwa kipindi kigumu kwa sababu ujue mtu akishasema hakukumbuki pia nadhani ilikuwa inamfanya azidi kuona ndo kaniacha sasa. Yaani hiyo nadhani ilikuwa inazidi kuona kwamba yani anatia tiki kwamba ndo kaniacha, lakini mimi nilikuwa najua kwa sababu moyoni kwangu kwamba sijamuacha, nilikuwa najua nini nafanya.
Yeah. Okay. Minu kwako ilikuwaje hii? Kwa sababu nakumbuka the way ambavyo ulikuwa kipindi kile na nini, ulikuwa katika wakati mgumu sana. Hebu share your experience.
Yeah, kidogo kiukweli ilikuwa katika wakati mgumu sababu ye unajua kumuona ndani ya moyo mtu ni ngumu sana. Yeye hujui mwenzio ni kweli alichokisema nikumbuki kweli, japokuwa muone ananiambia haiwezekani mtu akawa nikumbuki. Mpaka kuna nilipigiwa simu, sijui nilipigia simu nadhani.
Yeah.
Nikwambia mtu atakuwa karogwa nini? Sababu haiwezekani eti mtu ambaye yani ikawa haiwezekani kila nikijiuliza. Kwa hiyo kuna wakati fulani kama wiki mbili au wiki tatu hivi nilipungua. Nikasema mtu akiniangalia anasema una corona ni mzee.
Okay.
Japokuwa corona kipindi kile ilikuwa haijaja bado.
Haijaja.
Okay. Wow. Na sasa mmerudiana lini? Kwa sababu nasema kwamba SNURA ina maana kama mlirudiana kimya kimya, ila tu mkaja kuonesha pengine kwenye kipindi cha msimu wa Valentine's na nini.
Yeah.
Muda mrefu kabla ya Valentine tulikuwa pamoja.
Muda kidogo.
Mmekaa muda gani baada ya yale maneno kutokea na nini? Like mmespend muda gani mkiwa tofauti?
Sijui muda gani hivi.
Haikuwa muda mrefu. Sidhani hata kama mwezi, si ilifika mwezi, sikumbuki.
Okay.
Lakini kabla ya Valentine tulikuwa tayari tuko pamoja, hata watu wameshawahi kutuona tukiwa pamoja.
Okay. Ila ile Kubrag ama kuonesha mtandaoni mmefanya hivyo kwenye msimu wa
Na
Siku ya
Valentine?
tukausha kidogo.
Valentine ndo tukasema si Valentine jamani, basi atane.
Oh, yeah. Sawa, kipindi ambapo umegombana na amini utofauti wenu umetokea, ulikuwa na miss nini kwa Minu wewe binafsi?
Tukasema tujiachie. Vitu vingi, unajua mtu ambaye unaishi naye utamisi vitu vingi tu. Vitu vingi sana ambavyo nilikuwa na miss, na si mimi tu, mpaka mtoto wangu alikuwa na miss pia, sababu alimzoea.
Okay. Na ni kitu ambacho siku ile wakati nampigia simu Minu ukamuuliza mtoto wangu namfahamu, ulishawahi kumuona, anakujua wewe kama nani? Sasa bonge moja la muigizaji Snura ise.
Katoka Bongo Movie.
Minu ulikuwa na miss nini kwa Snura by that time ambapo mmetofautiana?
Na miss vitu, lazima umiss vitu. Unajua saa nyingine sio kumiss vitu vizuri tu. Kwa mtu ambaye uko naye kimapenzi au ulikuwa naye, hata vitu vibaya una miss.
Yeah.
Una miss hadi kununiwa, isha kutokea, unajua hiyo.
Una miss kununiwa eh?
Una miss kununiwa, una miss hapa nikishanuniana naye kama masaa mawili hivi. Hiyo inatokeaga.
Okay.
Kwa hiyo sio vitu vizuri tu vya kumisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wanasema kwamba sometimes vitu kama vinavyotokea familia kama ilikuwa inafahamu pengine nyinyi wawili, na mshaniambia kwamba familia zinafahamu, walikuwa wanawachukuliaje sasa kipindi hicho?
Yeah, kabisa.
Kipindi ambapo wanaona interviews Snura anaongea hivi, wewe ndo hivyo unaongea vile. Hali ya familia ilikuwaje?
Hasa kwenye familia hakuna hata mtu ambaye alisema kwenye familia kwamba sisi tumeachana. Kwa hiyo familia na zenyewe pia, kwanza sio watu kufuatilia sana mitandao kuona hayo mambo. Mimi nahisi kama sijui hawakuwahi kuona, kwa sababu mimi kwa upande wangu sikuwahi kuulizwa.
Okay.
Wao wanachojua tu tuko pamoja, hata hawakuwahi kuiona hiyo. Sio watu wa mitandao sana.
Okay. Na wewe ulipitia kipindi gani? Kwa sababu nakumbuka mwanzoni mwanzoni pale mmeingia kwenye mahusiano kwa mnashambuliwa vile vile mtandaoni. Okay, wasema bwana mtaachana tuna maneno kama hayo. Unafahamu hayo ni maneno ambayo mnakutana nao sana Instagram na nini. Kipindi ya sasa imetokea watu wakaamini kwamba kweli mahusiano yamevunjika, na mimi nilikuwa napata mashambulizi the same as Minu. Mlikuwa mnawezaje kuhandle hichi kipindi?
Vitu vilikuwa ni vingi sana, watu wengi walifunguka sana wakiamini kwamba hatuko pamoja, na hata kipindi ambacho tumerudiana watu hawakujua kama sisi tuko pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo yeye alikuwa anaviona na mimi nilikuwa naviona vya upande wake. Ya watu ambao walikuwa wanaenda mbio wote tulikuwa tunawaona tu. Mimi naona kama ilikuwa raha pia. Tuliweza kujua vitu vingi ambavyo tusingeweza kuvijua kama watu wangejua tuko pamoja.
Kwa nini? Okay. Na nakumbuka Minu kuna muda ukawa like unawajibu baadhi ya watu na nini.
Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wananifuata mimi na anawajua, kwa hiyo walikuwa naona, na watu wanamfuata yeye, mimi nawajua, naona, si wanaamini kwamba mimi hayuko na mimi.
Okay.
Na wenyewe wanajua, wanaonifuata mimi wanajua mimi siko na mimi, kwa hiyo wanakuwa wako free kunitumia chochote. Unakuta wengine hadi washikaji.
Okay.
Hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy pia.
Wakaanza kujaa sasa. Nakumbuka Minu alivyokuja kipindi kile akaniambia kwamba anahisi mtu ambaye amesababisha nyinyi mkatofautiana ni mtu ambaye alikuja kuleta maneno kwako na nini. Mmekuja kupatana, mshamjua mbaya wenu ama Minu?
Ambaye anajulikana hata kabla ya kupatana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye yani anajulikana hata kabla hata kugombana anajulikana kwamba ni mtu huyu. Kwa hiyo sio tu unataka nimtaje? Kitu ambacho hakiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani.
Kama utaona kama anafahamika sio mbaya.
Lakini kuhusu kumjua sisi tunamjua.
Okay. Oh yeah.
Tunamfahamu.
Yeah.
Sema unajua kuna muda kama vinakuzidi hivi unaona labda kweli.
Oh yeah.
Umeelewa? Lakini baadaye watu wanasema penye ukweli uongo hujitenga, hata kama itachukua muda gani.
Wanasema kwamba kapo ambazo zinapitia misukosuko mara nyingi waga zinakuwa ni imara. Nyinyi mnaionaje kapo yenu?
Yeah, zinakuwa strong sana. Yani zinazopitia changamoto zinakuwa strong sana. Kwa sababu sijui zinakomaa na hizo changamoto, sijui nadhani zinakomaa na vile vitu ambavyo vinapitia kuliko kapo ambayo imepoa. Ai, kapo ambayo imepoa ukimwagia maji tu imetawanyika.
Okay. DM wako alikuwa anasomaje Minu kipindi ambapo tayari watu wanajua mambo yameharibika kati yako na Snura? DM ilikuwaje hali?
Alafu kwa nini watu wanapenda kuniuliza kuhusu DM yangu?
Kwa kuna siku umemjibu moja ya shabiki ukasema mkija DM mkinyimwa namba hasira mnakuja mnamalizia huku.
Mi DM yangu. Instagram bana. Unajua Instagram iko hivi. Mtu anaweza kaja akakuchamba kweli kwenye comment. Yaani muda mwingine ni hivyo tutaka kumpa mtu followers, lakini ningekuwa mimi nadhani ningekuwa na post screenshot ambazo yule yule amekuja DM, vitu ambavyo ameviongea DM na vitu ambavyo anavishusha kwenye comment. Yaani ni kama hasira kwamba hasira kwa afu mwanamke iko hivi. Sisi nikwambie kitu kimoja kuhusu wanawake. Mwanamke, muona mwanaume, kwa mfano mimi nikimtongoza mwanamke alafu akanichomolea, Haini, yani simchukii yule mwanamke sana sana, sababu nilikuwa nampenda ndo nitazidi huyu mwanamke huyu anajielewa sana, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Lakini mwanamke akitongoza mwanaume alafu akamchomolea, anakuwa na chuki fulani ambayo hata sijui inatokea wapi. Yaani anamchukia, tunaona kama sijui anaringa, sio kuringa. Sasa jamani, mimi ninayo moja, nitashare vipi?
Okay. Sawa. Snura, na kipindi ambapo tayari utofauti wenu upo binafsi, mlikuwa mnawasiliana, na je, ulikuwa huhofii kumpoteza Minu sasa, kwa sababu naamini ndio muda ambao watu wengi walikuwa wanamtafuta wakijua kwamba yuko single?
Yeah.
Mimi nilikuwa najiamini sana na nilikuwa naamini hawezi kufanya hivyo.
Mhm.
Yeah, kwa sababu nimeshatengeneza uaminifu kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nilikuwa naamini yani hawezi kufanya hivyo. Na ndio maana hakufanya hivyo pia.
Okay.
Kwa hiyo nilichokiamini kilikuwa ni sahihi.
Na mlikuwa mnawasiliana kipindi ambapo maneno haya yameanza mtandaoni na nyinyi mnaongea kwenye interviews binafsi, like mnaweza mkawa mnatafutana kipindi ambapo unasema ulikuwa umemsahau?
Lakini sio ile kwamba ndo tumekuwa pamoja. Yani mimi ile kwamba najibu. Si unajua mimi ndo nilikuwa kama na hasira hasira hivi. Si unajua majibu mkiwa mmetofautiana.
Oh yeah. Mm.
Mnachati, mnaweza mkawa mnaongea, lakini ile sio kimahaba kama ambavyo mkiwa hamjatofautiana.
Okay. Minu ni mtu wa namna gani? Like wewe sasa ndo umzungumzie mpenzi wako, mtu wa namna gani Minu?
Sema ukweli. Usidanganye danganye. Kama tapeli sema tapeli.
Mimi sasa hivi sipendi uongo kwanza. Napenda sana kuongea ukweli.
Mm.
Na siku zote kwanza nimekuwa ni mtu wa kuongea ukweli sana. Japokuwa kwenye hilo lililopita ndo nilidanganya, ila nilidanganya kwa sababu wakati nimesema simkumbuki.
Okay.
Minu ni mwanaume ambaye kwenye mahusiano au kwenye maisha ya kawaida alivyo.
Alivyo tu kimahusiano, vyovyote vile.
Minu ni mwanaume ambaye kwanza ana mapenzi ya kweli.
Mhm.
Hana uongo kwenye mapenzi yake. Sijui kama huko alikopita alikuwa muongo, ila kwa upande wangu mimi naweza kumzungumzia hivyo kwa sababu nimeona toka nimekaa naye, huu sasa hivi ni mwaka wa 3 tumeanza.
Okay.
Sijawahi kuona kitu chochote cha utofauti cha kuhisi kwamba Minu ananicheat. Sijawahi. Siwezi kuweka 100% kwa sababu huyu ni mwanaume. Lakini naweza nikampa 99.
Okay.
Nikaiacha moja tu kwa sababu ni mwanaume. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli na sio muhangaikaji, yani kama vile mtu ana mpenzi wake, yani mtu wa kucheat.
Mhm.
Hayuko hivyo. Lakini pia Minu ni mtu ambaye hata kwenye maisha yake anapenda kujitutumua yeye mwenyewe, hataki kusaidiwa. Sasa sielewi kama hii yuko sahihi ama ni tatizo.
Okay. Kwamba hata kama anapitia wakati mgumu anakomaa mwenyewe.
Hapendi kusaidiwa. Hapendi kusaidiwa.
Oh yeah.
Nikisema hapendi kusaidiwa ni kuanzia mchanga mpaka dhahabu. Sio nitakuwa nimeeleweka nikisema mchanga mpaka dhahabu?
Oh, unaeleweka nadhani.
Naeleweka?
Yeah.
Yuko hivyo. Yaani mimi hata kama nitaona kitu kizuri ambacho naona, kwa sababu mimi siwezi, hata kama nina hela za kuchezea siwezi kukichukua kile kitu kwa sababu nikimpa atakikataa.
Okay.
Yuko hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti hata na watu jinsi ambavyo wanamchukulia. Minu ni anakaa, sijui niseme nini. Hivi hiyo ni nini? Ni kama kaujeuri ama inakuwa ni nini hiyo? Ni maamuzi ama ni kitu gani?
Ana roho fulani ya kupenda kujitegemea.
Sijaelewa, kwa sababu mimi ni kitu ambacho kinanikwazaga pia.
Oh yeah.
Unajua kwenye maisha sawa, mimi siwezi kukupa wewe kikubwa, lakini kuna ile hata hamu ya kusema labda da hichi kitu kama mpenzi wangu kitampendeza, Hata labda siku hata ya birthday ama labda Valentine, labda hata siku fulani hivi muhimu, unasema tu hata uchukue.
Yeah.
Jamani. Akipokelewi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu naona kama imepitiliza yani. Sawa kama hata hutaki kusaidiwa kwenye maisha yako, unataka kujitutumua mwenyewe, lakini yeye kwake imepitiliza. Yani imekuwa sasa kama yani sasa sielewi kama ni yale maneno ambayo watu wanaongeaga yanamfanya yeye anazidi kukataa.
Mhm.
Sielewi, wakati mwingine waga nafikiriaga hivyo, pengine watu wanavyoongea, unalelewa, sijui nini, sijui kibenteni, unasaidiwa. Sijui kama yale maneno waga yanamfanya huku ndani yeye ndo anakuwa hataki hata kitambaa cha kufuta jasho.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa, yeah.
Minu yuko hivyo. Lakini Minu ana mapenzi sana sana, ila ana hasira ya haraka sana.
Okay.
Tena anapataga hasira hata kitu ambacho ni kidogo. Wewe unaweza ukashangaa, yani hata kitu hichi pia kinakukasirisha. Yuko hivyo. Baadaye hasira yake ikiisha anakuwa yuko kawaida. Kwa hiyo ni mtu wanasema ni mtu wa nini? Wa tempo, sijui niseme au ni short temper, yes.
Short temper. Yeah.
Yani ni mtu wa hivyo, yani yuko hivyo.
Okay.
Lakini pia Minu ni muongeaji sana. Sitaki niendelee hapo. Minu anaongea sana.
Sawa. Minu, labda ukapewa nafasi ya kumuelezea Snura mtu namna gani?
Mimi siwezi kusema chochote sababu sasa unauza juisi fresh, alafu ukasema juisi yangu ina kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Yeah.
Subiri sasa. Hapo hapo unajua kwa nini hasemi? Mimi ujue nishamzoea naishi naye. Akiweka nukta najua nataka kuchora nyumba au gari.
Okay.
Unajua kwa sababu gani? Na hichi nimekiacha.
Mimi sijui.
Mimi nasema. Yes hasemi, mimi nasema hiki nimekiacha. Minu ana wivu. Hicho ndo namba 1.
Okay.
Hapa utamuuliza hadi asubuhi hawezi kunizungumzia mimi. Anaona kama akinizungumzia watu wataona kwamba da kumbe Snura.
Sasa unapigia promo. Kama yeye alivyopigia promo.
Ataona anafaidi.
Umeona? Yaani ananiona mimi nimepiga promo.
Kama yeye alivyopigia.
Kumbe mimi naomba nisaidie tu baba. Naomba unisikilize. Hili ni tatizo kubwa sana.
Sawa.
Unanielewa? Nikikwambia tatizo ni tatizo letu kubwa tulilonalo.
Nakusikia. Okay.
Mimi nimetengeneza imani. Mimi mwenzie namuamini. Mimi hata akifanya chochote mimi niko kawaida. Umeelewa?
Okay, yeah.
Lakini Minu jamani. Kwanza muda mwingine anakuambia usiongee na mwanaume yoyote. Yaani sipendi uongee na wanaume.
Okay.
Wanaume, mwanaume gani? Labda akuelezee mwanaume gani atakuongea naye. Wewe unayejua kwamba ni mwanaume huyo huyo. Nikasema sasa hii ni hatari. Hata mwanangu Taltham sasa nisiongee naye.
Tutegemee kumuona Snura na Minu tena kwenye wimbo mmoja kwa sababu mshawahi kufanya kazi vile vile.
Inawezekana. Yaani inawezekana, kitu ambacho sio kwamba eti ni impossible.
Na sasa hivi singeli inavyohiti, nitamwimbisha singeli tu, haina
Yeah.
We baba.
shida.
Sawa, utamwimbisha Singeli. Naamini kuna zile moments sometimes mnafanya kwenye muziki wa Singeli. Zile kwa mfano mtoto wa kike anacheza nyuma mbele ya mwanaume, ataruhusu vitu kama hivyo?
Hizo mimi sina noma, mimi sina noma hizo.
How mind?
Hizo mind kabisa. Muulize mwenyewe.
Kwenye show, akishajua niko kwenye show, hiyo huwaga sitaki nimdanganyie maskini ya Mungu.
Aingili kazi yako.
Kwenye show mimi nitacheza ninavyocheza, utashuka atakwambia nyimbo fulani ndio imeua sana. Umeelewa?
Okay.
Ila nje ya stage mimi sitaki tu Minu ana wivu jamani. Hivi ushawahi kuona mtu ana wivu mpaka unakasirika? Nyie hamwezi kunielewa kwa sababu mimi siwezi kuelezea kila kitu.
Yaani hapa nimeongea na jamaa mmoja jana. Ananiambia tarehe 16 mwezi wa 3 nikachukue bastola yangu wapi kule.
Yeah. Lakini nadhani ni swala tu la kuaminiana, au sio bana?
Kabisa.
Yeah, mkiaminiana hakuna kinachoharibika ujue.
Yaani ndio hicho, mimi huwaga nahisi sijui labda haniamini, ndio maana anakuwa na hivi. Mtu akiwa na wivu sana anakuwa hakuamini, si ndivyo?
Sasa Snura na wewe.
Au inakuwaga ni nini?
Wivu ni mapenzi wanasema mwenzako.
Alafu unajua vitu vingine, unajua kuna mtu ambaye unaweza ukawa naye hata usione wivu, sababu unajua huyu hata nikimwagia mchuzi mbwa amfuati. Ushaelewa? Lakini kuna mtu ambaye yani da, yani hata avae gunia yani unajua hapa da nikimwacha tu hapo. Shughuli imeisha.
Sasa mawazo hayo ndio yanayofanya muda mwingine unapata hivi.
Pole sana.
Unajua muda mwingine napata kesi ambayo sijui.
Okay.
Kesi sijui.
Kama kwa mfano kesi ipi?
Kesi ambayo sijui. Yaani yeye si nilikwambia kama nilimwachia ile. Kwa hiyo mtu yoyote akituma kule message hata ya kunisalimia tu, mimi kwangu inakuwa kesi. Hata akijionyesha tu kwamba amenipenda au kachukua picha yangu kaona nimeposti au video labda akatuma akasema usitufanyie hivi.
Yeah.
Si unajua tena wanaume muda mwingine. Akachukua tu akaipeleka DM akasema usitufanyie hivi. Hawajui huku kuna mtu anafariki.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo wakati mwingine mimi napataga sana kesi ambazo hazinihusu.
Bwana.
Wakati mwingine yeye mwenyewe tu sijui anakuaga anahisi mwenzangu, sijui anakuaga kuna vitu anavyo. Hivi unajua huyu anavishaga hadi watu, yani anavishaga watu makosa. Sielewagi sasa yeye anaonaga nini, mimi sielewi tu, anahisi tu kwamba mtu fulani anakutaka.
Si anakulinda lakini.
Sio kunilinda. Anakuaga kama ananipa kesi ambazo mimi hazinihusu. Mimi unakuta wa watu sina mahusiano nao wala sijawaza kuwa nao kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini wewe unavikwa yani. Unaweza ukawa tu mko kwenye una mama fulani anakutajia jina la huyo mtu. Mama fulani. Yaani mpaka sasa nikaa nimeshamzoea. Akinipigia tu kijembe cha hivyo na kwa najua hapa kuna jambo. Akinipigia tu mama fulani, naanzaga sasa kushika simu zangu napekua. Kuna mtu kanitumia nini huku?
Okay.
Natafuta, natafuta, muda mwingine huoni, anahisi tu yeye mwenyewe kichwani sijui, au labda mtu sijui pengine alikupigia simu, yani hata sielewagi.
Yeah.
Lakini kifupi wivu ule ambao wa mwisho kabisa yani. Hakuna, mimi naweza kusema hata duniani hamna anayemfikia huyu kwa wivu.
Mimi ni kwamba ndo ulivyo ama ni namna tu ya kutaka kumuonesha mapenzi?
Ndo amna, mimi ndo sijui niseme ndo nilivyo, sijui yani siwezi hata kujisemea sababu mimi naona kawaida. Yani mimi ndo yani ndo nilivyo, hata kwa watu wangu sijui nilopita pia nilikuwa hivyo.
Yeah.
Lakini Bwana mimi naumiaga sana bwana. Yaani hivyo tu mimi sitembei na mapanga, sijui na mabunduki, sijui na manini. Lakini ingekuwa saizi niko Central huko au Keko au Ukonga.
Ukiacha kipindi kile cha utofauti, kuna time ashakuliza Snura, like ukalia ile.
Afu mimi niko hivi, mimi silii tu kuumizwa. Yaani naweza nikamwambia mtu nakupenda tu nikalie. Yaani hata hapa ndo nilivyo mimi. Yaani niko ni mtu fulani na hisia sana.
Yaani usiendelee na maswali hayo kwa sababu anaweza kalia hapa.
Umeshaelewa?
Anza kalia kweli.
Yaani kama mitabacha ni vile yani.
Basi.
Sharkani huyu. Huyu ni sharukani kabisa.
Bwana, anaitwa Snura, yuko na Minu. Bwana wana mahusiano yao yameanza muda mrefu kidogo, au sio? Walipata utofauti hapa katikati. Utakumbuka ile, kama unafuatilia vizuri SNS utakumbuka ile interview ambayo by the way ilikuwa ni interview kubwa sana. Watu wakijiuliza Snura kapatwa na nini? Karogwa ama ndo masuala ya imani zingine ambavyo watu wanaamini. Lakini mwisho wa siku umemsikia mwenyewe kwamba yalikuwa ni maswala tu ya kutaka kukwepa maswali juu ya mahusiano yake, lakini kwa kile kinachoonekana watu wanapendana. Na mimi by the way, kama unavyosema kulia ni rahisi. Alikuja ile siku nikaongea naye kidogo tu, machozi. Unaona? Kwa hiyo yeah.
Nah, wewe acha.
Mimi nawatakia bana kila la heri katika mahusiano yenu, au sio?
Mwanzoni mimi nilichukuliaga kama labda ana act hivi. Nilichukua time sana kumwamini.
Oh yeah. Ukajua anakuigizia.
Karibu hata mwaka mzima, lakini nikasema mbona kama muda umeenda sana, hata kama nikuigiza angekuwa kasharudi kwenye uhalisia wake.
Okay.
Ndo nikajihakikishia. Hata yani ilikuwa sasa mpaka watu wangu wa karibu wananiambia wao, wewe huyu ujue anakupenda sana, usifanye masihara, utamuumiza, anakupenda sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaanza kuona. Unajua mimi pia nimepitia vitu vingi huko nyuma.
Yeah.
Ilikuwa sio rahisi kumwamini mwanaume moja kwa moja kwamba kweli ana mapenzi ya kweli kwangu.
Okay.
Na ilinichukua muda kwa Minu, ila mpaka unaniona naongea hivi basi ujue nimetumia vitu vingi sana kumthibitisha kwamba kweli ana mapenzi na mimi.
Okay. Bwana, mimi natakia kila la heri na naamini au kuna mswala plan za kupata mtoto mwaka 2020?
Bila ndoa hamna mtoto.
Ah?
Mtoto ndani ya ndoa bwana Crazy.
Kwa hiyo mnaoana lini sasa?
Kuana insha Allah, sababu unajua kuna kitu fulani, kitu ambacho watu hawajui.
Ah.
Mwanamke anahofia kuhusu maisha. Yaani mwanamke anahofia maisha mpaka pale atakapoingia kwenye ndoa.
Yeah.
Yaani mwisho wa mwanamke kuhofia maisha na kuhofia future ni pale anapoingia kwenye ndoa. Na mwanzo wa mwanaume kuhofia maisha na kuhofia future ni anapoingia kwenye ndoa.
Okay.
Ushaelewa eh? Kuna vitu viwili. Sijui umenielewa au sijui.
Nakusikia na nakuelewa.
Ya, kwa hiyo ndoa bana ni kitu ambacho kinakuwa planned huko juu huko mbingu ya saba huko.
Yeah.
Hatuwezi kusema sisi.
Okay, so itatokea tu, inaweza ikawa mwaka huu ama mwakani.
Yaani inaweza ikatokea, alafu inaweza ikatokea unashangaa kesho tumeoana. Yaani kitu ambacho kikiandikwa kinakuja ghafla kwenye moyo, yani kwamba oa basi hivyo.
Oh, yeah.
Sio cha kuforce. Una force, unapanga plani za miezi 6 alafu unakuja ishi muda ambao zile plani zimechukua muda mrefu kuliko ulivyokuwa kwenye ndoa.
Okay.